Kuweza kutoa ngao ya hisani kwa mara ya kwanza ikiwa imeanzishwa kwa maana ya mfumo wa huu uliofanyika wa timu nne. Hongera, mmefanikiwa kuutwaa.
Mimi binafsi kwangu ni kitu kizuri kwa sababu hata ligi wakati inaanzishwa, ligi kuu ya wanawake, nilichukua nikiwa Simba, nikiwa Mlandizi Queens. Ndio ilikuwa ligi kwa mara ya kwanza, na pia nimejivunia kwa sababu Simba Queens nimekuwepo na pia ngao ya jamii nimechukua kwa mara ya kwanza. Kwangu ni historia, na historia ya kuwa ni kapteni wa kwanza nilikuwa kwenye kuchukua ligi inaanzishwa, na pia nimechukua ngao ya jamii nikiwa Simba Queens.
Na national team mlikuwa wa kwanza kufuzu. Kwa hiyo wewe timu ambayo unakuwa Mwanahamisi tuseme inakuwa ina bahati kama sijakosea.
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wangu, ya. Namshukuru Mungu.
Siri ya kuwa kwenye kiwango kwa muda mrefu Mwanahamisi, kuna watu walikuwa wanakushuhudia labda ukicheza sasa hivi wadogo zako unacheza nao, lakini unaonyesha kiwango cha hali ya juu. Nini siri ya Mwanahamisi kuwa kwenye kiwango hicho ambacho tunakiona?
Binafsi kujitunza na kufanya mazoezi na kumheshimu kila aina ya mchezaji. Binafsi usimdharau mchezaji ambaye unacheza naye, awe mdogo awe mkubwa, binafsi lazima umshukuru na usimdharau.
Ndio. Hii inatoa taswira gani?
Yeah.
Maanake tumeona mechi nyingi ukitoa mechi moja zimemalizika kwa hatua ya penati. Inatoa taswira gani sasa kuelekea katika ligi kuu soka ya wanawake?
Cha kwanza heshima lazima tuwape TFF, tuwashukuru kuandaa ya mashindano. Yaani inamaanisha kwamba sasa hivi mpira wa wanawake umekuwa sasa. Yaani mpaka kutukua hatuna ngao ya jamii, leo tuna ngao ya jamii. Kwa maana hiyo inavyokwendea TFF wataweka kila aina ya mashindano kama wanavyocheza boys. Kwa hiyo binafsi kwetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tunachokipata.
Wito wako kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wazidi kutusapoti. Naamini wanapotusapoti, naamini tunaweza kufanya vizuri. Ukiangalia hapo wamekuja wengi kwa ujumla kwa sababu kuja kuisapoti timu yao na tumefanya vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Asante.